Ni wakati mwingine tena mtazamaji, tunakutana hapa kujuzana yote ambayo yanajiri katika anga za kimataifa. Taarifa ni kwamba Hezbollah imeapa kuendelea kulinda Lebanon dhidi ya mashambulizi ya Israel. Kundi la Hezbollah limetangaza kuwa litaendelea kulinda ardhi na wananchi wa Lebanon dhidi ya mashambulizi ya Israel, huku likiishutumu Tel Aviv kwa kukiuka makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyoanza kutekelezwa Aprili 16. Katika taarifa yake, kundi hilo linaloungwa mkono na Iran limesema litaendelea kuwa tayari kukabiliana na uchokozi wowote kutoka kwa Israel. Harakati ya Kiislamu ya upinzani itaendelea kuwa macho dhidi ya uchokozi wowote. Wapiganaji wake watalinda ardhi yao na wananchi wao, ilisema taarifa ya Hezbollah. Hezbollah pia imekanusha tuhuma za Israel kwamba imekiuka makubaliano ya usitishaji mapigano, ikisisitiza kuwa ni Israel ambayo imekuwa ikivunja makubaliano hayo mara kwa mara. Kundi hilo lilisema adui hajawahi kuheshimu makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano, likiilaumu Israel kwa kuendelea na mashambulizi dhidi ya maeneo ya Lebanon. Kauli hiyo imekuja baada ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kutangaza kuwa majeshi ya Israel yataendelea kubaki nchini Lebanon kwa muda wowote utakaohitajika na kuahidi kuwa Hezbollah italipa gharama kubwa kutokana na mashambulizi yake. Wakati huo huo, licha ya hati ya makubaliano MOU kati ya Marekani na Iran kutaka Israel kusitisha operesheni zake za kijeshi nchini Lebanon, jeshi la Israel limesema litaendelea kushambulia wapiganaji wa Hezbollah pamoja na miundombinu ya kundi hilo kusini mwa Lebanon. Mvutano huo unaendelea kuzua hofu ya kurejea kwa mapigano makubwa mpakani mwa Israel na Lebanon licha ya juhudi za kidiplomasia za kudumisha usitishaji wa mapigano. Kundi la wanamgambo la Hezbollah kutoka huko nchini Lebanon limetoa taarifa yake kusisitiza kwamba wao nia yao ni kuilinda Lebanon pamoja na wananchi wote wa Lebanon, huku kukiwa na matishio mbalimbali ambayo Israel imekuwa ikiyapeleka dhidi ya kundi hilo huko nchini Lebanon. Lakini pia inatokana na mfululizo wa mashambulizi ambayo yamekuwa ikiendelea huko kusini mwa Lebanon, Israel ikifanya mashambulizi yake makubwa katika maeneo hayo, jambo ambalo kwa kiasi kikubwa sana linazidi kuleta sintofahamu kubwa huko nchini humo kutokana na uhalisia ambao unazidi kuonekana kwamba amani inaweza ikatoweka tena muda wowote kuanzia sasa. Kiuhalisia bado hali katika nchi ya Lebanoni haijatulia kwa hivi sasa, lakini pia bado kumekuwepo na ripoti za hapa na pale za mashambulizi kwamba yametokea, yanaendelea kwa kiasi kikubwa, kiasi ambacho kinaibua sintofahamu kubwa kutokana na mikataba ambayo imefikiwa ya kusitisha mapigano katika pande hizo. Basi mtazamaji wetu, kwa taarifa zaidi ni kuombe uendelee kuwa nasi wakati wote, nitakujuza kile ambacho kinajiri katika anga za kimataifa na maeneo mengine duniani. Usiache kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.